Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, natumai kwamba hujambo na bila shaka mambo yako yatakuwa yako bomba popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera yuko Albert Mringo. Najua unajiuliza na unafahamu kwamba wapo nyota wengi ambao wamezitumikia klabu kubwa za soka nchini Tanzania, Simba, Yanga, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na leo tunaye Sekilojo Johnson Chambua, nyota ambaye amesukuma kandanda ndani ya miamba ya soka Yanga Afrika kwa miaka 10. Amecheza pia miaka 10 timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Unajiuliza ni nyota gani ambao anakubali zaidi Tanzania? Unadhani kwa mtazamo wake timu gani ina nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu huu? Vipi, ni mchezaji gani ambaye kwenye nafasi ya kiungo ni wa moto zaidi? Anaweza kumfananisha na Salvatore Edward ama inakuwaje? Anazungumziaje Dokta wa mpira Khalid Aucho na wengine wengi? Anayo mengi ya kushare na sisi leo. Karibu tuzungumze na gwiji huyu wa kandanda nchini Tanzania, Sekilojo Johnson Chambua. Habari za wakati huu?
Nzuri tu, habari za kazi.
Salama, unaendeleaje?
Mimi niko poa, kama unavyoniona tuko kwenye bonanza. Tumekuja kushiriki michezo kwa sababu sisi ni watu wa michezo. Yeah.
Na tuanzie kidogo kwenye namna ambavyo unaona ligi ya msimu huu na ligi ambazo za karibuni hapa, unaona utofauti wa level ya kiushindani kwa kiwango gani?
Kiwango ni kikubwa. Ligi inaendelea kuimarika. Hasa ukiangalia timu zile ambazo ziko juu na timu ambazo ziko katikati na hizi ambazo ziko chini. Kwa hiyo unaona kabisa kidogo kuna ushindani ambao bado mpaka sasa huwezi kusema moja kwa moja kwamba nani anaweza akawa bingwa. Nasema hivyo kwa uzoefu, kwa sababu hata mwaka jana Yanga alikuwa anaongoza, lakini mwishowe Simba akaja akambiti, pamoja na kwamba ukiangalia katika vikosi Yanga wanaonekana wameimarika sana msimu huu ukilinganisha na misimu mitatu iliyopita. Yeah.
Na hapo hapo ambapo umegusia kidogo kwenye eneo la ushindani wa ubingwa, kwa uzoefu wako, kwa namna Yanga wanavyokwenda, kwa namna Simba wanavyokwenda, ni timu ipi ambayo unaipa nafasi kubwa zaidi?
Siwezi kusema niipe timu mojawapo kutokana na uzoefu wa huko nyuma, lakini mpaka hivi sasa Yanga wana nafasi nzuri, lakini hali kadhalika huwezi kuidharau Simba kwamba haina nafasi. Nimetoa mfano hapa mwaka jana. Tofauti ya pointi za Yanga na Simba zilikuwa ni kubwa ukilinganisha na hivi sasa. Sasa hivi Yanga na Simba wamekaribiana, pamoja na kwamba consistency ya Yanga ni nzuri mpaka hivi sasa, hawajapoteza mchezo na wanaendelea vizuri. Siku zote ukitaka kuwa bingwa lazima ushinde kila mechi, ndipo pale unajihakikishia kwamba unaweza ukawa bingwa. Kwa hiyo chochote kwenye mpira kinaweza kikatokezea, pamoja na kwamba Yanga wanaonekana wanayo nafasi nzuri zaidi ya kuwa bingwa msimu huu kama hawatateleza. Hayo ndiyo ninayoyaona katika ligi ya msimu huu.
Umegusa Yanga, timu ambayo umeichezea nyakati za nyuma, umewagusia Simba pia. Na tamani kufahamu kutoka kwako kwa namna ambavyo unaiona hii miamba miwili ya soka, unaiona Yanga uimara wake unachagizwa ama unazaliwa zaidi kwenye eneo gani, na Simba vile vile pia ubora wake ama uimara wake unaiona unatokea hasa kwenye muhimili wake ni wapi?
Labda nianze na Yanga. Ukiangalia kama nilivyosema, Yanga msimu huu inaonekana kujiimarisha katika maeneo yote. Ukiangalia kwenye eneo la goalkeeping, magolikipa wake wote wazuri. Backline ikiongozwa na kapteni bado inaonekana inajizatiti, na hii inadhihirika tu hata pale ukiangalia kwenye ukifanya ile match analysis unaweza kuona kwamba Yanga hawaja concede goal nyingi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba upande wa defense ulivyokuwa imara, lakini ukiangalia pia eneo la midfield lina wachezaji wengi wazuri. Kuna Saido, kuna Feitoto, wakina Mauya wameonekana pia wanakwenda vizuri, wanaunganisha timu vizuri, na kikubwa sana ni Upande wa striker ambapo Mayele ameonekana kuwa mtu ambaye anaisaidia sana timu kwa sababu ana wastani mzuri wa kufunga magoli ukiangalia, na hii ndio kitu cha muhimu ambacho kinatakiwa striker awe nacho. Kwa hiyo yote kwa yote ukiangalia timu nzima kwa upande wangu iko vizuri kwa maeneo yote. Nikija kwa upande wa Simba hali kadhalika na wenyewe ni timu iko imara, isipokuwa kidogo naona upande wa backline kidogo kuna problem, si sana kwa maana ya kwamba wana concede magoli pamoja na kwamba pia Aish Manula bado ameonekana kuwa bora na amedhihirisha kwenye klabu, amedhihirisha pia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo ukiondoa upande wa backline, labda pia wachezaji wake wengi ni wenye umri mkubwa. That's why kuna hayo mambo yanayotokea ya kuconcede magoli mara kwa mara, lakini wana mabeki pia wenye experience nzuri, isipokuwa tu umri ndio kidogo unawatupa mkono kwa walio wengi. Ukimwangalia beki huyu kutoka Kenya Onyango, ukimwangalia Wawa, lakini Kapombe pia kacheza kwa muda mrefu hivi sasa. Ukimwangalia mchezaji mmoja anaitwa ambaye anacheza upande wa midfield wa uzuiaji, acha Jonas Mkude, no wanshamtaja Mtanzania anapiga piga penalti sana, anacheza na timu ya taifa.
Jonas
Nimemsahau kidogo, lakini najua tutamkumbuka. Mchezaji wa Simba mwenye umri mkubwa anacheza eneo la midfield, Erasto Nyoni. Sasa ukiangalia hapo unaweza kuona kwamba hao wachezaji niliokutajia kuanzia Erasto Nyoni, Wawa, Onyango, Kapombe wamecheza muda mrefu. Kama unavyojua mpira wakati mwingine unachezwa zaidi na vijana, lakini ukiondoa hapo, si kwa ubovu wao, bado ni mabeki wazuri, lakini umri umeanza kuwatupa mkono. Lakini kwenye eneo la midfield Simba bado ni wazuri, wako wakina huyu ambaye amerudi kutoka Morocco, Clatous Chama, lakini Mkude wanakwenda vizuri. Striking force yao pamoja kwamba kidogo ina matatizo, sio kama ambavyo msimu uliopita. Ukiangalia Kagere pamoja na nani John Bocco pia umri kidogo pia umeanza kuwatupa mkono. Kwa hiyo kidogo Simba ina tatizo hilo la umri, lakini bado inaonekana ina uhai. Kwa mechi hizi za hivi karibuni imeonekana bado inakuja, na ndio maana imeikaribia kwa karibu kidogo Yanga. Kwa hiyo kwa kifupi katika maelezo yangu kwa hivi vikosi viwili kama ulivyoniuliza, viko hivyo. Yanga anaonekana kuimarika zaidi ukilinganisha na Simba.
Umemgusia hapa kwenye mazungumzo yako Fiston Mayele, mmoja kati ya washambuliaji bora kabisa kwa sasa. Simba wana watu kama kina Meddie Kagere, wachezaji ambao wanaonekana wamekuwa kama wakifanikiwa hivi kuwa na mwendelezo wa kile ambacho wanakifanya. Kwa wachezaji wetu wazawa, mara kadhaa swala la mwendelezo imekuwa changamoto. Wanaweza kufunga sana kwenye mechi za mwanzoni, lakini baadaye kwenye score sheet wakapotea kabisa. Kwa uzoefu wako kutokea miaka ya nyuma, ni nini ambacho kinakuwa changamoto hasa kwa wachezaji wazawa kwenye eneo la consistency, mwendelezo wa kiwango chao hasa eneo la washambuliaji wanaofunga?
Hili limekuwa tatizo kubwa kusema kweli kwa wachezaji wetu wazawa. Umeuliza vizuri sana na sijui ni kwa nini, na hii ndio tofauti kubwa kidogo kwa wachezaji wetu wa sasa, kwa sababu consistency imekuwa ni tatizo, na mshambuliaji bora na mwenye uimara anatakiwa awe na consistency nzuri ya kufunga magoli, kwa sababu ndio kazi yako. Ukiwa mshambuliaji, kazi yako ya kwanza ni kufunga. Hilo linakuwa ni tatizo kubwa. Nadhani ni muda sasa wanatakiwa wachezaji wajiulize kama wachezaji, kwa sababu kufunga magoli pia ni sanaa, lakini jitihada ya mchezaji mwenyewe ni muhimu sana, namna unavyojiweka kwenye matukio ya ufungaji ukiwa unacheza. Lakini vile vile mfungaji mzuri ni yule ambaye hatabiriki, yani muda wote anakufunga, anakufunga kwa mguu, anakufunga kwa kichwa, anakufunga kwa aina yoyote ya ufungaji. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa kwa washambuliaji wetu, na ndio maana inawapa nafasi wachezaji wa kigeni kuendelea kutamba kwenye ufungaji. Kwa hiyo kama unanisikia, kusema kweli ni kipindi ambacho wanatakiwa wajiulize na kuamka na kuweza kujiimarisha, kwa sababu mpira ni kama shule. Unatakiwa ufikiri kila siku kwamba kesho utafanya nini katika mechi. Ufikiri kila siku kesho utafanya nini katika mazoezi, ili fikra zile zikusaidie unapokwenda kwenye mechi.
Uweze kufanya yale ambayo umeyafikiria. Na ndio maana wakati mwingine sisi tulikuwa unatakiwa ucheze mchezo, kama kuna mchezo kesho unatakiwa mchezo ucheze leo. Ufikirie unacheza labda na Biashara ya Mara, unajua kuna mabeki nani. Huyo ni mchezaji wa ushambulizi. Unafikiria nitachezaje, nitafungaje? Yale mawazo unayofikiria ukiwa umetulia kambini, yale yanakupa akili nzuri siku ya mchezo, kwa sababu ni matayarisho kama matayarisho ya mtihani unakwenda kufanya darasani. Kwa hiyo haina tofauti. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kusema kweli wachezaji wanatakiwa wajiulize, hasa wachezaji wetu wazawa, kuleta ushindani, kwa sababu kazi ya mpira ni kazi yao, na ukiwa mshambuliaji kazi yako ya kwanza ni kufunga. Ukiwa mshambulizi lazima utumie maarifa kufunga. Lazima ujue kustadi opponent au adui yako. Kwa hiyo unapokuwa kiwanjani akili yako yote unaangalia huyu yukoje, uzoefu wake ni nini. Kwa hiyo yale makosa pia unayatumia wewe kama mshambuliaji kuweza kupata magoli. Kwa hiyo si kitu chepesi, lazima ujitolee, lazima ujitolee, na lazima usiwe mtu wa kukaa eneo moja la uwanja. Lazima uwe unakuwa mobile unapokuwa kiwanjani. Huo ndio ujanja wa kuweza kupata magoli kirahisi. Na ndio maana nikasema kwamba ili wawe na consistency lazima wawe na muda wa kufikiri unapokuwa uwanjani, ili kuwa na fikra sahihi wakati unapopata mpira. Kama hujapata mpira lazima uwe ujue jinsi ya kujiposition kwanza. Lakini vile vile ukishajiposition upatapo mpira lazima uwe accurate katika kufunga. Hivi ni vitu vya kujifunza na vinawezekana. Kwa hiyo washambuliaji wetu lazima wakitaka kuwa na consistency nzuri lazima wawe hivyo. Lazima wajitume, lazima wapate muda wa kufikiri, lazima waucheze mchezo hata kabla mchezo wenyewe haujafika. Wataweza kuwa washambuliaji wazuri bila tatizo.
Ukiwatazama kina Mayele, kina Kagere, anapokosa bao unaona na kuna hali anayoonyesha kujutia kwamba pengine inawezekana asipate nafasi nyingine kama hivi, kama wanakuwa na uchu mkubwa hivi, wamekuwa na wastani mzuri wa kufunga toka wamefika kwenye ligi ya Tanzania. Unadhani ni nini mastriker vijana wanapaswa kukichukua ama kujifunza kutoka kwa hawa washambuliaji ambao wanatoka kwenye nchi za wenzetu ambao wameonekana kufanya vizuri baada ya kuja nyumbani Tanzania?
Unajua mpira una mambo mengi. Ukitaka kukua lazima pia uwe mwigaji. Uwe unaiga watu ambao wanafunga magoli kama wewe ni mshambuliaji. Uwe unaiga kama wewe ni attacking midfield, uwe unaiga mtu ambaye ni hatari zaidi unayempenda. Kwa hiyo haikatazwi. Kwa hiyo wachezaji wetu kinachotakiwa kufanya ni hicho, kwamba lazima wajue kwamba kwa nini Mayele ni mtu ambaye anafunga kwa sababu gani. Hicho ni cha kujiuliza. Achilia mbali wewe uwezo wako binafsi, kwa sababu unajua kama mshambulizi unatakiwa ufanyeje ili ufunge. Kwa hiyo ni muhimu, na umetaja watu ambao ni mfano mzuri. Kagere pamoja na uzee, lakini mtu unaona kabisa anataka kufunga. Lazima kile kitu kiwe kwenye roho kwamba mimi ni mshambuliaji, lazima leo nifunge. Hiyo lazima, na unaanzia mazoezini. Kitu kimoja kizuri, lazima uanzie mazoezini. Yaani ukitaka kuwa mfungaji anza ku practice ukiwa pale kwenye kiwanja cha mazoezi. Kitakusaidia sana, kwa sababu yale ambayo uta practice kwenye kiwanja cha mazoezi ndio yale ambayo utayaondoa, utakwenda nayo automatically kwenye mechi. Kwa hiyo wakifanya hivyo sidhani kama watashindwa kuwa kama wakina Mayele. Kwa hiyo wawe na hiyo kitu kwenye roho kwamba lazima nifunge, lazima nifunge. Mpira uko hivyo, lazima ushindane, lazima kwa nini sifunge? Na mimi ni mshambuliaji, napangwa mechi kila siku, nisifunge? Hicho kwa sababu professional ndio inavyotakiwa. Unaweza ukacheza mechi 5 ufunge, lazima uitwe. Professional ndio inavyokuwa. Kwa hiyo wanatakiwa waanzie hapa kama wanataka kufika mbali. Huo ndio utaratibu. Ukishafika level ya kucheza Premier League au kuwa mchezaji wa timu ya taifa, lazima hivyo vitu viwe kwenye mwili wako na kwenye akili yako.
Umemgusia Fiston Mayele ambaye amenukuliwa akisema ana ndoto yake ni kuwa mfungaji bora kwa msimu huu. Unaliona hilo likitimia kwa Mayele?
Litawezekana kwa sababu ameonyesha kwa kila mechi anayocheza. Kama hawezi kuassist lazima atafunga. Na mpaka sasa unaweza kuona kwamba bado ana hesabu nzuri ya wafungaji kati ya wafungaji wa ligi yetu mpaka hivi sasa. Pamoja kwamba wanakwenda kwenye raundi ya pili, lakini bado ameonyesha ana nia hiyo ya kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo haya mambo ni na wewe unajipangia kwamba nataka kuwa mfungaji bora, na itakuwa tu kwa sababu unapata nafasi za kucheza kila siku. Lazima uonyeshe kwamba wewe ni mshambuliaji ambaye una uwezo wa kufunga au kuwa na wastani mzuri wa kufunga magoli kwenye klabu yako.
Na natamani pia kufahamu Wachezaji gani ambao wanakuvutia zaidi kwa sasa? Anaweza kuwa wachezaji wa kigeni ama wazawa kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara.
Napenda wachezaji wengi, wako wachezaji wazuri, lakini navutiwa zaidi na Saido, pamoja na kwamba umri naye unamtupa mkono, lakini ana haiba kama wachezaji wa zamani. Ananifurahisha sana uchezaji wake anapokuwa kwenye form. Lakini wakina Feisal pia ni wachezaji wazuri, wakina Clatous Chama na wengineo wengi, sema majina wakati mwingine nawasahau, lakini mtu anayevutiwa naye zaidi mpaka hivi sasa ni Saido.
Saido Ntibazonkiza anakuvutia zaidi, na pengine kwa sababu anacheza position ambayo ulikuwa unacheza pia.
Inawezekana, lakini napenda touch zake, napenda maarifa, jinsi anavyo receive, jinsi anavyo dribble, jinsi ana touch zake zile anapokuwa kiwanjani, ni touch za mchezaji ambaye amekomaa. Unajua mchezaji kuna time unakomaa, unajua unaangalia pasi anazopiga, unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye yuko katika kiwango fulani cha juu sana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo vitu alivyokuwa navyo Saido vinavyonivutia mimi zaidi.
Na tukisalia hapo ambapo umewagusia hawa wachezaji unawakubali na wengine wanacheza eneo la midfield. Eneo la kiungo la Yanga sasa hivi lina baadhi ya nyota, kina Sure Boy hao, kina Yannick Bangala, kina Khalid Aucho ambao mtangazaji wa Azam TV Pasco Kabombe anamuita daktari wa mpira. Na wakati wewe unacheza alikuwepo pia daktari wa mpira Salvatore Edward ambaye alikuwa anacheza kwenye eneo hili. Unadhani hawa baadhi ya wachezaji ambao wanacheza eneo hili, hasa labda tumzungumzie Khalid Aucho Mganda, anafikia walau sehemu ya uwezo wa daktari mwenzake wa mpira Salvatore Edward?
Ni mchezaji mzuri isipokuwa type zao ni tofauti. Unajua wachezaji tuna vitu vingi ambavyo vinatofautiana na mwenzake. Aucho ananichezea mpira kama alivyokuwa anacheza mtu mmoja marehemu hivi sasa anaitwa Octavian Mrope, alikuwa anacheza timu ya taifa Tanzania na Majimaji ya Songea. Ni wachezaji ambao wako very accurate, lakini wanacheza taratibu. Wanakuwa slow. Sasa Aucho pamoja na ubora wake wa kucontrol game, wa kupiga pasi nzuri, umiliki wa mpira wake, lakini ni mtu anaupozesha mpira. Na Salva pia alikuwa sio mtu mwenye spidi sana, lakini Salva yeye alikuwa anapenda zaidi kucheza kiungo cha juu zaidi. Pamoja na kwamba naye alikuwa na usoro, lakini yeye alikuwa na tofauti kwa sababu alikuwa pia ni mfungaji, ni mtu alikuwa anapiga sana mashuti makali sana. Sana, ni tofauti kubwa sana na Aucho katika uchezaji. Aucho ni mtu ambaye ana control kama ambavyo nimemfananisha na Octavian Mrope, lakini sio mtu anayekwenda ku attack zaidi kama ambavyo alivyokuwa anafanya Salvatore Edward.
Na pengine kwa sasa unaweza kumfananisha na nani pale Yanga Afrika Salvatore?
Salvatore, wako wachezaji kama Feisal wanaweza kuwa wanashabihiana, isipokuwa tu ni kwamba aina ya uchezaji wao inakuwa iko tofauti. Hiyo tu ndio tofauti yao, lakini ubora wa akili, wa ball control zao, maarifa, ni vitu ambavyo vinaendana, lakini Salva nadhani alikuwa anaweza akawa alikuwa bora zaidi ukilinganisha na Feisal Salum.
Na kwa namna ambavyo unafuatilia soka ambalo linachezwa kwa sasa na wakati ninyi mnacheza, kuna utofauti unauona? Kama upo ni utofauti wa aina gani? Pengine ungetupatia utofauti walau ambao unauona zaidi kwenye mazingira mawili ama matatu hivi, wakati ninyi mnacheza na soka la sasa.
Mimi nasema hakuna tofauti kubwa sana. Tofauti ambayo labda naiona ni ya wachezaji wetu kutokuwa na consistency. Wachezaji wa zamani walikuwa wanacheza muda mrefu katika kiwango cha juu. Sio kama hivi sasa unaweza kuona mtu labda kama Ajibu ana talent kubwa, lakini ni mtu ambaye anacheza kwa vipindi. Kuna time anaonyesha uwezo mkubwa, kuna time anapungua, vitu kama hivyo. Lakini zamani wachezaji wengi wakifika level ya juu, basi ni watu wanaolinda sana kiwango kwa muda mrefu sana. Hata ukiangalia timu za taifa ukichaguliwa, lazima ucheze muda mrefu mpaka pale ambapo uwezo wako utakapokuwa aidha kwa sababu ya umri au majeruhi. Lakini sasa hivi inakuwa ni tofauti, yani kuna ile kupanda, kuna kushuka, kuna kupanda, kuna kushuka, kitu ambacho ndio tofauti kubwa nayoiona kati ya wachezaji wa sasa na wa zamani. Wa zamani walikuwa wana consistency nzuri sana. Kuanzia unapoingia kwenye timu ya taifa, unapoingia kwenye klabu yoyote ile, Unaweza kuona hata timu ya taifa ya Tanzania zamani ilikuwa inachaguliwa na wachezaji wa nchi nzima. Yaani unaweza kuona kwamba mtu anatoka CDA ya Dodoma, mtu anatoka Majimaji ya Songea, Ushirika ya Moshi, Ndovu ya Arusha na kadhalika. Lakini sasa hivi inakuwa ni tofauti. Mimi mwenyewe nimecheza timu ya taifa kwa mara ya kwanza nikiwa natokea Tukuyu Stars ya Mbeya, Banyambala. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo tofauti. Lakini nakumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tunajumuisha. Kwa hiyo kuna watu wanatoka Majimaji ya Songea, wakina Celestine Sikinde Mbunga, wakina Octavian Mrope, wakina Madaraka Selemani pia alikuwa kipindi anacheza Majimaji, yuko national team. Lakini kulikuwa na wachezaji kutoka Ushirika Pamba ya Mwanza, tunakutana tunaunda timu ya taifa. Hiyo ndiyo tofauti kubwa kidogo ambayo naiona kati ya wachezaji wa sasa na wachezaji wa zamani.
Zamani wakati unacheza Chambua, nikifuatilia matangazo kwa njia ya radio wakati ule Radio Tanzania Dar es Salaam RTD ambayo sasa ni TBC Taifa, nilikuwa nakimsikia mtangazaji wa zamani Ezekiel Malongo, beki wa kupanda na kushuka, akitangaza chambua na mpira, chambua na mpira, chambua na wachambua, chambua tena, chambua na mpira, bado chambua, chambua, chambua. Unakumbuka uwezo wako wa kumiliki mpira ulikuwaje, na ule ubora wako na ujuzi wa kukaa na mpira kwa muda mrefu ulikuwa unasababishwa na nini?
Kwanza siwezi kujielezea sana. Mara nyingi mambo haya ya mpira yanaelezewa na mashabiki. Ninachoweza kusema ni kwamba, ninachoweza kujua ni kwamba mimi binafsi nilikuwa najiamini kwamba nilikuwa bora, nilikuwa na spidi kubwa, nilikuwa na maarifa, nilikuwa nafunga, nilikuwa na assist sana hivyo. Lakini kwa mengine zaidi ni mashabiki ndio wanaweza kunielezea zaidi. Lakini binafsi nilikuwa najiamini kwamba mimi ni mtu bora, na ndio maana nilidhihirisha hivyo kucheza mpira miaka 10 Yanga, national team nimecheza miaka 10. Kwa hiyo hilo ndo naweza kulielezea namna gani nilivyokuwa nacheza. Lakini kuhusu watangazaji, mara nyingi kwanza unavyocheza huwezi kujua kama nani anatangaza au vipi, lakini naamini kwamba unapokuwa bora, watangazaji wanajua ubora wako na wanaweza kuelezea kwa wasikilizaji namna gani unavyocheza, namna gani unavyoburudisha, namna gani unavyokuwa bora unapokuwa kiwanjani.
Na tugusie kidogo ubora wako unadhani ulichagizwa na nini? Nini kilikufanya ukafikia kwenye ubora ule?
Kikubwa ni bidii. Unajua, unaanza kujua mpira, unaanza kuwa na talent, alafu unajijua mimi na talent. Sasa kuna taratibu na miko ya mchezaji. Mchezaji unatakiwa ujue kujitunza ndani ya kiwanja na nje ya uwanja, au ndani ya kambi na nje ya kambi. Ukishajua hivyo na kufanya bidii unapokuwa kiwanjani, basi lazima utaongeza ule ubora wako na utaulinda. Lakini ukienda vinginevyo na ile miko ya mpira, lazima uta drop kwa vyovyote vile, kwa sababu mpira una miko yake. Lazima ujitunze, lazima ufanye mazoezi sana, lazima uwe na bidii, kila kitu uwe na bidii ya kukijua na kukifanyia kazi mazoezini. Ukiweza hivyo, mchezaji yote akiweza hivyo, kama ana talent kubwa, lazima afike mbali, kwa sababu ndio miko ya mpira na ndivyo mpira unavyotaka. Lazima ujue namna ya kujitunza ukishakuwa umeshafika level ya kuwa mchezaji mkubwa katika nchi au katika klabu yoyote ambayo inacheza katika level ya Premier League.
Wachezaji wa zamani mlikuwa hodari sana kwenye kumiliki mpira. Yaani mtu anaweza akatoka kwenye 18 yake akawachambua watu kama jina lako Chambua, akaenda kwenye 18 ya pili mpaka akafunga ama akatoa assist. Unakumbuka ni wachezaji gani ambao wakati wewe unacheza unadhani na wao pia walikuwa hodari sana kwenye kukaa na mpira kwa muda mrefu, na pengine kwa upande wa Yanga kama ukipangwa nao unasema yes, leo tunaenda kupiga mpira mkubwa, ama wakipangwa upande wa Simba unasema hii dabi leo shughuli nzito?
Yaani kwanza niseme tu kwamba sio mchezaji kukaa na muda mrefu tu peke yake. Zamani kulikuwa na wachezaji bora wengi sana. Nikizungumzia Yanga kulikuwa na wakina Lunyamila, winga ambaye mpaka hivi sasa hajawahi kutokea kwa upande wangu mimi binafsi. Upande wa kushoto hajawahi kutokea winga tangu Edibily amemaliza mpira wake. Lakini kulikuwa na watu kama wakina Saidi Mwamba Kizota, alikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga, alikuwa na uwezo mkubwa wa ball control yake ilikuwa ya hali ya juu, thinking capacity yake katika masuala ya football alikuwa yako juu. Wakina Mohamed Hussein alikuwa ni scorer mzuri, hana mambo mengi, lakini chance yote anayopata lazima anafunga goli. Kwa hiyo kulikuwa na mchanganyiko wa wachezaji wenye uwezo tofauti tofauti. Kuna wafungaji, kuna watu wa kumiliki mpira, kuna watu wa kuasisti. Kwa hiyo nilikuwa nafurahia sana kucheza na watu kwa sababu tulijuana, maana mpira lazima pia mfahamiane.
Wewe unakwenda wapi, utapata cross kutoka kwa nani na utafunga vipi? Hilo lilikuwa ni jambo muhimu. Na nikirudi kwenye timu ya taifa, kulikuwa na wachezaji kama Nteze John, George Magere Masatu, Hussein Amani Masha, Mohamed Mwameja. Ni wachezaji ambao kwa kushirikiana tukiwa kwenye timu ya taifa tulikuwa tunaonyesha uwezo mkubwa sana. Bahati mbaya tu ni kipindi ambacho tumecheza pia kilikuwa hakina matunzo mazuri kama ambavyo wachezaji wa sasa wanatunzwa, lakini kusema kweli kulikuwa na watu wenye uwezo mkubwa sana kipindi ambacho tunacheza sisi.
Umesha kutamani siku moja kwamba maisha ya mpira wa sasa ungekuwa sehemu ya soka hili ukiwa kama mchezaji?
Ya, hiyo unatamani sana, mtu yeyote lazima atamani. Na kwanza viwanja, lakini hebu angalia hivi sasa jinsi walivyokuwa na urahisi wa wachezaji wetu kucheza nje. Azam TV imekuwa ni moja ya chachu ya kuifanya ligi yetu ionekane mara nyingi, lakini vile vile wachezaji wanapata fursa ya kuonekana sio nchini tu, sehemu yoyote ile Azam TV inapoonekana Ulaya, barani Afrika. Kwa hiyo wanayo nafasi kubwa, ni wao wenyewe tukisema kweli, lakini wanayo nafasi kubwa sana kuliko kipindi chetu sisi, kwa sababu hata kujiuza kwao ni rahisi. Kila mchezo hata wa friendly mechi unaonekana kwenye TV. Kwa hiyo hii ni opportunity nzuri ambayo kusema kweli wachezaji wetu wanatakiwa waipokee vizuri na waifanyie kazi ili iwe rahisi hata wewe kupata nafasi ya kucheza nje. Sisi tulikuwa tunapata nafasi lakini mpaka mtu afuatilie, lakini wao mtu anaweza kukufuatilia kwa kupitia TV. Kwa hiyo kama wataonyesha consistency nzuri wanapokuwa kwenye mechi, itakuwa ni fursa kwao nzuri ya kuwarahisishia kupata timu nje kucheza. Haitajalisha tena mpaka uende kufanya trial au nini, kwa sababu mechi zinaonyeshwa kila mara, kila msimu. Kwa hiyo ni bahati kubwa sana kusema kweli kwa wachezaji wa sasa, na ndio maana kwa wakati mwingine unasema da, ningekuwa nacheza kipindi hiki ningekuwa hivi, lakini pia hata angalia fedha unazopata tofauti na ambazo tunapata sisi. Kwa hiyo yote yanakusababisha utamani kwamba da, ningekuwa kijana ningeavuna zaidi kuliko wanavyovuna hawa sasa hivi. Hiyo ni kwa mchezaji yoyote kusema kweli, lazima atamani kwamba ningekuwa mdogo labda ningeweza kufanya yale ambayo nilikuwa nafanya kipindi hiki, ingekuwa bora zaidi, kwa sababu uhamasishaji umekuwa mkubwa kupitia Azam TV.
Kuna kasumba ipo kubwa sana ya Usimba na Uyanga. Inawezekana nyakati za zamani mtu akacheza Simba yeye ni Yanga, ama akacheza Yanga yeye ni Simba. Tunajua wewe umecheza Yanga miaka 10. Wewe ni mwana Yanga kweli au ni shabiki wa Simba?
Umeongea vizuri, na wapo ambao walianza kucheza Yanga baadaye tunavyokuwa huku kwenye veterans zetu wanacheza Simba kama Thomas Kipese, lakini Yusuf Macho, Wile Martin, hao wote walianzia Yanga lakini baadaye wakaenda Simba, lakini wale ni Simba halisi. Kwa hiyo hichi kitu kipo. Mimi ukiniuliza mimi ni Yanga Afrika moja kwa moja. Nimeanzia Yanga, nimemaliza Yanga. Kwa hiyo ni tofauti na hao wenzangu, lakini wako ambao hata sasa nadhani ni kitu ambacho labda watu wengine hawajui. Mtu anaweza akawa Yanga akaenda akacheza Simba. Hata mimi ningechukuliwa na Simba ningeenda kucheza.
Na kwa swala la mapenzi kwamba unacheza Yanga lakini moyoni wewe ni shabiki wa Simba.
Kwanza napenda nitoe wito kwa wachezaji wa sasa. Mpira ni kazi, mimi naichukulia ni kazi muhimu sana. Ndio maana nikasema hata wakati ule niko Yanga ningesajiliwa Simba, ningeitumikia Simba kwa nguvu zangu zote kwa sababu niko kazini. Mpira si, ukiwa mchezaji unatakiwa ujivue ile kofia ya kusema kwamba mimi ni Myanga, mimi ni Msimba. Ile itakuharibia kwa maendeleo yako ya soka. Na hili nitoe rai kwa wachezaji wa sasa kwamba kama wako wachezaji wako Yanga ambao ni Simba, wajivue hiyo kofia. Unapokuwa kwenye timu lazima uonyeshe kwamba wewe unafanya kazi ya kulipwa. Kwa hiyo una kila sababu ya kufanya kila mbinu na kila juhudi kuonekana kwamba unaisaidia timu muda wote utakaokuwa kwenye hiyo klabu. Hii ndio utaratibu mzuri ambao hata wenzetu Ulaya wanafanya hivyo.
Na pengine hili mfano mzuri inaweza kuwa baadhi ya viongozi ambao walitoka Simba na kwenda Yanga, wale viongozi wa kuajiriwa, mtu kama Senzo Mbatha ambaye alikuwa afisa mtendaji mkuu wa Simba baadaye akaenda Yanga, ama Haji Manara ambaye alikuwa msemaji Simba kwa taaluma yake kaenda kuwa pia msemaji Yanga Afrika.
Ya, ni kama mifano hiyo. Kwa hiyo hata wale viongozi wanaweza wakafanya hivyo kama kuna mtu mwenye taaluma hiyo inahitajika wakashindanishwa, ni sawa. Kesi ya Senzo ina tofauti kidogo na ya Haji, kwa sababu Haji yeye alikuwa Simba kwa maana ya mapenzi, lakini sasa hivi kahamishia mapenzi yake Yanga. Mimi nalibariki na nalikubali na naamini kwamba Hataweza kugeuka jiwe tena akarudi Simba kwa mtazamo wangu mimi. Lazima atabaki kuwa Yanga milele.
Atakuwa Yanga milele.
Lakini Senzo yeye ni mtu wa nje, alifanya kazi Simba, ameacha kazi Simba, amekuja kuitumikia Yanga. Yeye anatumia taaluma yake kama mfanyakazi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima aonyeshe mapenzi na klabu ambayo anafanya kazi.
Yes, mtazamaji, tumepata nafasi ya kuweza kuvuna na kupata madini ya kutosha kabisa kutoka kwa Sekilojo Johnson Chambua, nyota wa zamani huyu wa Yanga Afrika na timu ya taifa ya Tanzania. Chambua na mpira, chambua na mpira. Ametupa vitu vingi kweli kweli. Na mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hawa Afrika Mashariki na Kati. Wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao pia Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya michezo ambao wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Mafia Msimbazi pale. Tunao pia Robi Sportswear ambao hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, jirani na Big Bone Shelly. Ukienda pale unapata raba yako kali kabisa. Tunao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hii ni Mpenja TV, sehemu pekee ambapo unapata chakula bora na kitamu cha michezo. Mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Endelea kukaa karibu na sisi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.